بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tawfik ya kutupa afya na kutupa tena fursa ya kuendelea darsa yetu ya Bidayatul Hidaya, kwani mwezi kama huyu wa mfungo sita ndio mwezi alozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hidaya imepatikana, ndio umma wa Kiislamu umepatikana, ndio watu wamekuwa ni sababu kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye ujinga kuingia kwenye nuru ya elimu, kutoka kwenye shida za dunia kwamba wanaishughulikia akhira. Insha Allah, darsa ya Jumamosi tumesema tutaendelea mwezi huu mzima insha Allah kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaqi zake, rahma yake, alikuwa akiishi vipi, ni mfano gani alikuwa kwetu sisi, na je, tujiangalie sisi na tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi? Takana tujivute kujileta, awe ni yeye picha yetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao tunamwangalia. Qudwa hasana, ukitaka kufaulu duniani na akhira ni kumweka mbele yeye, wewe kumfuata. Ukimfuata moja kwa moja yeye ni peponi, moja kwa moja kumfuata yeye utapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allah kwenye darsa yetu tumefika kwenye mlango wa taa, tuko fi adabi al-istiqadhi minan naum, namna gani tutaamka kutoka na usingizi. Tumesema kitabu hichi ni kutubadilishia maisha yetu ambao ni vitu tunazifanya ni ada, kutubadilishia, kutufanyia ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini wala wanadamu isipokuwa lengo kubwa ni kuniabudu mimi. Sasa ikiwa wewe watoa swala zako tano dakika 10 10, ni dakika 50, umbakia na masaa 23, na utayatumia vipi ikiwa wewe lengo ni ibada? Itakuwa vipi ibada wakati huyo? Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna zake na namna gani tutaishi according to sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maisha yetu yatabadilika kutoka ada inabadilika kwa ibada. Ada nini? Kulala twalala, kila mmoja alala, mpaka mnyama yalala, lakini kuna namna ya kulala. Kuamka tuamka, chooni twaingia, kutawadhi tunatawadhi, msikitini tunaketi. Sasa hivi wewe chukua kwangu, ukikaa msikitini nia kama hii, nawaitu al-i'tikafa ma dumtu fi hadha almasjid, mimi natia nia ya i'tikafu wakati ambao nitakuwa niko hapa, iwe ni dakika 5, iwe ni dakika 10, wewe tayari kuna special offer unaipata ya i'tikafu. Kukaa msikitini utaketi tu wewe, kuna mtu ameingia ameketi tu, lakini kuna moja malaika wanaambiwa, angalieni nia za mwanadamu, innamal a'malu binniyat, angalieni nia zao. Ndio moja amesema kwa nia zenu Mwenyezi Mungu anawalipa. Anasema mimi ikigongwa mlango, anasema mimi hutia karibu nia 20. Insha Allah iwe maskini niweze msaidia, insha Allah awe ni Muislamu niweze kumsalimia vizuri, insha Allah awe ni familia yangu nishikane na yeye vizuri, insha Allah ni mtu anataka ana shida nimtatulie. Sema mimi kabla sijafungua tayari mimi nimezitia nia zote hizo, na walipwa kwa nia yako. Ikiwa nia yako una ikhlasi kweli, Ndio moja kwa wanazuoni asema, wewe tia nia, mimi insha Allah Mwenyezi Mungu akanipa uwezo, mimi nitahakikisha miji ya wazungu nihakikishe kila mji mimi nijenge msikiti moja. Mimi insha Allah nikaenda mbio nikapata taufiki, nitajaribu nisilimishe watu kadhaa. Mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Ikawa ni kweli ile nia, basi Mwenyezi Mungu hukupa zote zile thawabu. Wewe umetia tu nia ya kujenga msikiti, tayari msikiti ushajengewa na ukajenga, upata tena thawabu mara ya pili. Umetia nia ya kusaidia mayatima, mimi na mimi natamani mimi ningepata uwezo, mimi na mimi ningekuwa nimewasaidia wale mayatima. Wewe wapata thawabu kama huo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu kuna sampuli mbili, kuna wamoja wana pesa, mfano atakwenda kufanya lile jambo, kujenga ni msikiti, mayatima, amepata thawabu. Kuna wapili hana uwezo, na mimi ningepata uwezo ningefanya kama huyu, ningejenga na mimi msikiti, ningesaidia mayatima, ile nia ikawa kweli, utapata thawabu kama huyu alivyofanya. Na kuna mwingine naye shari, yafanya mabaya, amefungua baa, amefungua mali fulani, amefungua machafu fulani. Yule mwingine, na mimi ningepata kidogo, ningekuwa sawa na mimi, haya mambo kama haya ningeyafanya. Na wewe pia waenda na nia yako pia yale yale ulikwenda nayo. Sasa nia ni jambo muhimu, inatubadilishia ada, inatubadilishia iwe ni ibada. Mlango alioanza nao shekhe fi adabi al-istiqadhi min an-nawm. Mwanzo kabisa alianza kuamka usingizini, hakutuletea kulala alafu uamke. Kuamka usingizini ndiyo maisha yameanza. Usingizi ukishaamka, wewe ukishaamka ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umetoka kwenye mauti mdogo. An-naumu mautun sughra, ni mauti mdogo. Wewe kule kuamka ni mauti mdogo. Yafaa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa tena roho yako. Takuja kueleza huko mbele. Anasema shekhe hapa, fa idha stayqadhta minan naumi, ukiamka kwenye usingizi. Angalia kwenye suratu Al Imran, Suratul An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia usiku mkilala roho zenu zachukuliwa, wewe wafa, wakumbushwa kifo kila siku. Mara nyingi wewe zile action zako za kukumbusha kufa, lakini ukija shekhe akija kukukumbusha, shekhe bwana, wacha bwana, kila mara basi mauti, kila mara hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru dhikra hadhimi ladhat au hadimi ladhat, fanyeni kwa wingi kukumbuka, kuzungumza. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili sana ni mwenye kujihisabu, kujiangalia, mimi niko wapi, sala zangu ziko wapi, leo nikiingia kaburini mimi kweli nimepamba ile kaburi yangu mimi? Je, Mwenyezi Mungu yuko radhi na mimi? Wazazi wangu wako radhi na mimi? Nafanya mambo ambayo yampeleka mtu peponi? Mimi nikifa hivi, je, niko tayari malakul maut akija ghafla kunipata hivi, je, nitafurahika kwenye hali niliyoko mimi? Lazima ujiangalie. Sasa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafisha, anachukua roho zenu usiku. Ukilala mara moja, ukishaingia kwenye usingizi wewe tayari uko kwenye mauti mdogo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, na anajua kila kidogo na kikubwa mlokifanya mchana, ulikokifanya chote. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Kuna malaika full time, hawasinzii, hawalali, hawataki kwenda kula, hawachukui breki, hawafanyi, wako pale pale saa zote.
Wewe hata kama umelala, wao wako macho, na wao on top of them kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Sasa anasema Mwenyezi Mungu yeye anawafisha, na huko mchana mukiwa mmeamka, mujue kwamba yuwajua chochote mnachokifanya. Ikiwa ni kizuri atawalipa mema, ikiwa ni kibaya kuna moto unatungojea, waliyadhu billah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayalamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi, anawafufua, anawapatia tena roho zenu asubuhi muamke. Sababu gani? Liyuqda ajalun musamma, mpate kutimiza ule muda mlopatiwa. Kila moja amepatiwa muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alisema, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun. Ndugu yangu, mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametujiita kwa majina maiti. Innaka, wewe Mtume, mayitun litahqiqi wuqu'ihi, kwamba ana hakika yaja mauti waja. Wa innahum mayitun, hawa unaona, mimi nakwambia hapa kwangu miaka 100 atakayokuja sote tutakuwa chini. Pap, kuna watu wengine kabisa sisi ni kama saa ziko juu ya ukuta ule malakul maut ya target ni ipi iko karibu, inakwenda inakwenda, yule bado masekonde kadhaa, yule kesho asubuhi yule maskini ameshakata tikiti yake yuaenda zake London. Juzi juzi hivi karibu kuna moja malakul maut, kumbe yuangalia ile saa yake bado 24 hours. Yeye maskini muda mrefu atafuta safari kwenda London, kufika airport ameshuka tu kwa ndege kabla hatajafika chini, pap, malakul maut amechukua kwenda na yeye. Hivi kabla miezi 3 ama 4, mimi nimepanda hapa hapa Moi Airport, napanda, tumepanda na mtu maskini mgonjwa, ambeba makaratasi yake kupelekwa Nairobi. Mimi nimekaa mbele, kuna na wenzangu hapa tu nyuma, amekaa tu nyuma yangu hivi, dakika 10 tu imepandwa, waitwa medically trained people, watu mara tukamsaidia, tumwangalia na nini, kumbe maskini dakika 10 tu ndege ishainuka tu kidogo, hasikii vizuri, iko hivi na hivi. Baada ya dakika 10 tu khalas, kumbe malakul maut alikuwa yuamngojea hapo hapo. Sasa na sisi ndugu zangu ni hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma yab'athukum fihi, yawafufua. Na tunakumbushwa kwamba sisi tuafa kila siku, kuna siku tutafufuliwa, tutaamka, tutatoka kwenye makaburi yetu. Tunaambiwa mara nyingi, wengi wakwambia mimi hata siamini Mwenyezi Mungu kwamba yuko, tukishaingia kwenye kaburi ndiyo mwisho eh? Waqalu idha dhalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid. Mara moja, je, tukipotea tukishamalizika, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani ataelesalisha tena haya mifupa yaliyomalizika malizika? Waqalu kwenye suratu Sajda, a idha dalalna fil ardi, tukapotea tukamalizika, pondeka pondeka tukawa mchanga kabisa. A inna la fi khalqin jadid, je ni kweli ati tutakuja tena kuwa wapya, tutaregeshwa tena? Wamekataa, makafiri walikataa completely. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ni sahali sana, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Alisema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, mifupa ikishapondeka pondeka kumalizika kabisa, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, aliyoanzisha mwanzo zero kutoka mamako tumboni. Subhanallah, wengi hudai kwamba mateknoloji wanaumba, wanafanya, wamefanya hivi. Ukamtia kwenye room, ukamfungia kila mahali, mwambie fanya sasa tukuone, fanya tukuone, hakuna delivery, hakuna chochote, wewe fanya tukuone. Wakwambia tumeumba mbuzi, jui tumefanya kitu fulani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamfungia mtu kwenye rumu, mama mtoto yuaumbwa ndani ya tumbo, mashikio yametoka wapi? Amerika.
Macho yametoka wapi? Hizi vidole, yale mifupa yameingia wapi? Mama kwa mimi sisikii chochote, mimi nasikia tu moto, nasikia kutapika kidogo, sijui nini, lakini kuna kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiumba. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum, enyi wanadamu mujue, thumma ilayhi marji'ukum, kurudi kwenu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wake, wa inna ilayhi raji'un, kwake yeye tutarejea. Ndio utaambiwa inna lillahi ma akhadha, yake Mwenyezi Mungu aliyochukua ni yake, asili yake. Walahu ma a'ta, akiwa amekupa mtoto amekuachia, si wako daiman. Inna lillahi ma akhadha, amechukua yeye, amekupa hiyo neema, akishaamua kuichukua lahu walahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma. Kila kitu unacho hapa ni kwa muda mchache. Kila kitu, uwe una pesa siku moja utakuwa huna, uwe una afya siku moja utakuwa huna, uwe una umri maisha siku moja utakuwa huna, uwe una uhai utakuwa huna, una watoto kuna siku moja utakuwa huna, utaondoka. Kila kitu cha duniani ni chenye kukuacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio sema inna lillahi, sisi ni wake yeye Allah, wa inna ilayhi raji'un, kwake yeye tutarudi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwenye aya hii anasema thumma ilayhi marji'ukum, kwake yeye Allah mutarudi. Tutarudi kufanya nini ya Allah? Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, atawakhuburu, atawaambia, atawaletea kila kitu mbele yenu, bima kuntum ta'malun. Mpaka mwanadamu siku kama hiyo atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ni vipi hichi kitabu cha malaika hawa walokiandika hawakuacha hata kidogo, wala mambo makubwa isipokuwa yote yamehifadhiwa. Wawajadu ma amilu hadira, chochote walokifanya utaletewa mbele yako. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Uzuri wa siku hiyo ni Mwenyezi Mungu hatokudhulumu. Sasa ndio unaambiwa kitabu chako mwenye kukiandika ni wewe. Sasa wataka kusoma vitu vizuri ama vibaya? Huko kaburini kwako wataka kukutana na vitu vizuri ambazo umeziandika ama mabaya? Ukitaka mazuri, hakikisha kutoka sasa waendelea vizuri. Naam, anasema fa idha stayqadta minan naum, mara moja ukishaamka, uzuri na hidaya, uongofu, njia ya sawa kukupeleka peponi ni nini? Anasema fajtahid, ufanye bidii sana, an tastayqidha qabla tulu'i alfajr, kabla ya alfajiri, alfajr sadiq, kabla kutoka uwe umeamka, uko tayari kuingia chooni, kujitayarisha, kama wewe ni tahajjud, kama ni kufanya kila kitu, kujiandaa. Kuna faradhi umefaridhiwa na wakati huyo, ukaichelewesha, kuna moto unakungojea mbele ya Mwenyezi Mungu. Fawailun lilmusallin, ukawa wewe uchungi ule wakati kusali, utasali, lakini ukiwa umeswali out of time, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka atakuadhibu, akitaka atakusamehe. Awasema fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Ndio kwenye mwadhini moja, kwenye kipande mwadhini peke yake wa alfajiri kinaongezwa hichi kipande, as-salatu khairun minan naum, mara tano kunaadhiniwa, lakini alfajiri peke yake. Enyi wanadamu, usingizi na sala ni sala bora zaidi, muko kwenye mtihani, musifeli.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuma malaika wengine, hawa raqib atid wako, kuna malaika wengine wanatumwa, wanakuja ni shift, anakuja kutoka sala ya alasiri mpaka salatul fajr. Grupu ya kwanza, shift ya kwanza, anaanza shift yake sala ya alasiri, anakaa na wewe mpaka salatul fajr. Salatul fajr ikifika wanaondoka, kuna wengine wanakuja wanawa replace, wanakuja hao salatul fajr wanakwenda na wewe mpaka salatul asr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari wajua kila kitu, yuauliza wale walotoka alfajiri walikwenda, kaifa wajadtum ibadi, muliwapata vipi waliokuja alfajiri mpaka alasiri, hao wakiwa wamekwenda? Mwenyezi Mungu anawauliza mmewapata hali gani? Atainahum yusallun, tulipokuja tu salatu alfajiri sisi tayari wako kwenye ibada ya sala ya Mwenyezi Mungu. Na mmewapata mlipokuwa mwaondoka, mmewaacha hali gani? Na sisi tumeondoka ilhali bado wanakuabudu kabla tulu. Rakaa ya kwanza imekwenda mpaka ipate ya pili, ile rakaa mbili za alfajiri amezikosa zile, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ukawa umezikosa, yapasa ni mzuri uzilipe. Ukawa sala ya alfajiri imeisha, umemalizika, hukuipata, uilipe. Mtume sallallahu alaihi wasallam sala zake nyingine mpaka mchana alikuwa akizilipa zile za sunna. Imekuacha, usiwache hivi hivi, ushamaliza rakaa zako mbili uzilipe, lakini usiwe waambiwa kila mtu akijiwekaweka nyuma na Mwenyezi Mungu mambo yake umeweka nyuma, hakupi priority. Wewe saa zote patikana patikana kule nyuma, na khairati zake, rahma zake, neema zake zikija, na wewe utakuwa ni wa mwisho mwisho kuangaliwa. Sasa hakikisha usiwe mwanzo grupu ya kwanza, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu asikuweke kwamba wewe waidharau ile sala alfajiri. Wa pili, ingala wewe kuna wengine wanakuja alhamdulillah, ile salatul fajr hataki kujua sunna wala chochote, ile zangu mbili nitazitoa mimi alhamdulillah, sawa. Watatu tumesema ni yule waja little bit mapema kidogo, yuaipata zile rakaa zake mbili na halafu akasali salatul fajr. Wa nne ni yule asema mimi kuna special times Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uteremka, anajua mwenyewe namna anateremka, anauliza, yunadi hal min taibin, kuna yoyote amefanya makosa yuomba yuatubia kwangu saa hii? Hal min mustaghfirin, hal min sailin, nani ana matatizo nimpe saa hii ndio special. Wenzenu wamechagua kulala, wewe umeamka, nani nikumalizie shida zako saa hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa kama hizo huyo husema nikijitolea lisali moja mapema kuamka kumwabudu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, nikaingia kwa wale vipenzi vya Allah. Utaingia kwa wale special people ambao wanampenda Mwenyezi Mungu na Allah anawapenda, na ni kidogo kwenye sala kama hizo kupatikana kwamba wewe uamke tahajjud kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema. Mmoja kwenye wanazuoni alisema mpaka Mwenyezi Mungu aridhike mambo yako ya mchana ndio akupe tikiti ya kuamkia usiku. Huwezi tu hivi hivi, utaona uzito, utaona ni maajabu. Lakini wewe ukapatiwa tikiti, kesho wewe waenda Dubai, uamke usiku saa 8:30, wallahi 7:30 we tayari, alarm mbili mbili na ya mke wako utaiweka, mimi usiku mzima silali mimi. Waenda wapi Dubai? Na hii ndege ya kupeleka peponi. Usiamke wewe kuamka kushtuka, umeswaliwa sala ya jeneza, kumbe wapelekwa kaburini. Kuamka kwako wewe wangoja ile sala alfajiri itokezee, kumbe kuna salatun sallu alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni. Amenisalia sala ambayo sala ya peke yake ya jeneza haina rukuu haina sujudu, la'alla Allah yarhamuni. Huenda Mwenyezi Mungu akurehemu.
Naam, fajtahid, anasema ukitaka kwenda mwendo mzuri utakaomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an tastayqidha qabla tulu'i al-fajr, uamke mapema kujiandaa, kama ni tahajjud, kama ni sala zako, kama ni adhkari zako ufanye, uende. Walyakun, na hivi ndio uishi, awwala ma yajri ala qalbika, la kwanza kupita ndani ya moyo wako, walisanika dhikrullahi ta'ala. La kwanza umeamka tu wewe sema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Kuna wangapi wenzangu roho zetu zimechukuliwa, wengine ndio yule shekhe wa kizungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema some of them return and some of them retain, nyingine uziregeshe, nyingine zibakie. Wewe yako imeregeshwa. Kila siku ukiamka, yaumun jadid. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi anasema haya mambo matatu kila siku ukiamka, ile siku ya kuzungumzisha, ya kuambia ya ibn Adam, ewe mwana Adam, ana yaumun jadid, mimi ni siku mpya. Kila siku wewe asubuhi ukiamka, hiyo siku ya kuzungumzisha, kwambia ana yaumun jadid, mimi ni siku mpya. Wa ala amalika shahid, amali yoyote utakao kuifanya mimi nitakwenda kutoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Faghtanim fa ana la a'udu abada, upatu abada, mimi nikienda siku ya leo sirudi tena mpaka siku ya Kiyama ndio tutaonana. Sasa anasema waliyakun, jambo la kwanza liwe awwala ma yajri ala qalbika, kwenye moyo wako uwe waipitisha shukrullah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walisanika dhikrullah, ulimi wako uwe tayari wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kuamka kwako. Kuna dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adhkaru sabahi wal masa, kuna adhkari za asubuhi na za usiku, kuna adhkari za usingizi na adhkari za kuamka. Hizo pia lazima tuzijue. Sasa anasema hiyo dua ya kwanza, anasema faqul inda dhalika, unapoamka tu wewe tayari hujaingia chooni, hujafanya, umejiona tu alhamdulillah, mimi niko macho, nimepata afya, niko mzima. Useme haya, Sheikh anasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotupa uhai baada ya kutufisha, wa ilayhi an-nushur, kwake yeye kufufuliwa na kurejea kufufuliwa sisi ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Ulimi uwe wamshukuru Allah, moyo tayari wamshukuru Allah. Sasa anasema uendelee hapo hapo kitandani, hizo dakika tano inaitwa nini, snoozing, zile dakika tano. Asbahna, tumeamka. Wa asbaha almulk, ufalme wote lillah, uhai, kutufisha, kutupa umri, kutupa kila chochote. Asbahna wa asbaha almulku lillah, kila kitu nimekubali kwamba ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal'azamatu, ukubwa, wasultanu, ufalme lillah. Mtukuze Mwenyezi Mungu. Hizi ndizo adhkari zipitie juu ya ulimi wako ukitaka hidaya, ukitaka kupenda na Mwenyezi Mungu. Dua ndogo ndogo kama hizi uzifanye, Mwenyezi Mungu yapenda. Wal azama, wewe hujaamka tayari wamtukuza Allah. Wal azamatu, utukufu, wasultanu, na ufalme lillah, ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal izzatu, ushindi wote, wal qudratu, qudra ni Allah, uwezo ni wa Allah, hakuna awezaye chochote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, yaweza kila kitu. Alqudratu, kuamini khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala. Si umwambie mtu mimi nimzuia wewe, jana nimemwambia safari usiku usafiri, ndio sasa amekwenda akapata accident akafa. Kwani kweli ungeweza kumzuia yule malakul maut wewe? Mimi wallahi ni kweli, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msichukue zile riski na nini, lakini Wakati ukifika, subhanallah, wewe mwenyewe utajipeleka hapo na tiketi zako na pesa zako, utajipeleka mpaka ufike. Sasa anasema, endelea kwenye dua kama hizi, anasema asbahna ala fitratil islam, fitratil islam, tumeamka kwenye fitratil islam ama dini ya Kiislamu. Ni neema, neema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umeamka ni Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna time itafika mtu atalala Muislamu amke ni kafiri, waliyadhu billah, amelala ni kafiri amke ni Muislamu. Sasa alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asbahna ala fitrati alislam, ibada dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala kalimati al-ikhlas, kalimatu al-ikhlas, kalima ya tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah, kwamba namwamini Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukubali hapo, anasema wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nimeamka kwa dini ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi ni mtiifu, nayoamrishwa niyafanye, na ukatazwa nikae mbali nayo. Sasa anasema wa ala millati abina Ibrahim, na milla ya babu yetu ama baba yetu Abul Anbiya Sayyidina Ibrahim, hanifan, ilhali mimi nimepondokea katika njia ya haki, nimefuata njia ya haki. Musliman, musliman, mimi nimesalim mambo yangu yote, nimesalim kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameniambia fanya hivi na hivi na hivi, mimi ni kama prisoner, niko tayari ya Allah. Nikiamrishwa ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia tumemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana minal mushrikin, Nabii Allah Ibrahim hakuwa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema hapa kwenye kuamka kwako ni kuamka ilhali wa mdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema albidayatu dhikrullah wanihayatu dhikrullah wama baina dhalika dhikrullah. Wewe watakana hivyo, ikitakana maisha yako uishi vile Mwenyezi Mungu yataka, albidayatu, kule kuamka kwako, dhikrullah, ipatikane kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanihayatu, umechoka, umefanya kila kitu, sasa walala, wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismika ya Allah, kwa jina lako peke yako Mwenyezi Mungu, amutu bismika Allahumma amutu nafa. Kipande cha pili sasa ni wewe wa ahya, na utanihaisha ukitaka, ama zile roho zangu zitakuwa kama wenzangu zilikwenda zisirudi tena. Sasa mwanadamu mwenye kutaka njia ya sawa ni kwamba bidayatuka iwe dhikrullah, mwanzo wako ni kumtaja Mwenyezi Mungu, wa nihayatuka, mwisho wako ni kumtaja Mwenyezi Mungu, wama baina dhalika baina albidayati wan nihaya dhikrullah. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye suratu Al Imran anasema nini? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kwenye kusimama, kwenye kuketi, kwenye kutembea, kwenye ubavu wao walala, yeye yuko kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, kwa wingi, wasabbihuhu bukratan wa asila, asubuhi mapema, jioni mufanye adhkari zenu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 100, astaghfirullah alazim atubu ilayhi mara 100 asubuhi na jioni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad mara 100 asubuhi na jioni. Mengine sasa Suratul Ikhlas ukisoma tatu ni Qur'ani mzima, kila tatu wapatiwa thawabu za Qur'ani mzima. Ulimi uko free ndugu yangu, utumie kujenga akhira yako. Sasa anasema al-a'malu bil khawatim, mwisho wa amali yako ndio huangaliwa, na kila mmoja atafufuliwa vile alikufa. Ukiwa umekufa wewe wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama utafufuliwa na huku wamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ukiwa umekufa ndani ya club, utakuja ndani ya club hivyo hivyo. Umekufa hivi, umekufa hali uliyokufa nayo Ndio hali utafufuliwa nayo siku ya Kiyama. Alhamdulillah, kuna wengine walomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuja ilhali wako kwenye sujudu, mwisho wa umri wao wamepewa kwamba wamsujudie Mwenyezi Mungu, malakul maut aje awachukue hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupe taufiki wa husnul khatima kama hizo. Sasa malaika tulisema huwa wanabadilishana wa jioni na wa asubuhi, kila siku kupelekea ripoti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu Allahu lilmalaikati ighfiru li'abdi ma baina adh-dhikraini, kwenye hizi dhikri za asubuhi na dhikri za jioni hizo wasamehe yale waliofanya katikati, yale ni washawasamehe madamu wako kwenye dhikri, kwenye kulala, kwenye kuamka, kwenye kusimama. Sasa macho kidogo amefanya mambo, ukitawadhi zile dhambi zinakwenda. Mkono umedara kitu ambacho kumridhisha Mwenyezi Mungu, ukitawadhi yaosha yale madogo madogo. Sasa akasema shekhe, dua ni hizi kama nne tano. Allahumma bika asbahna, kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asbahna, tumeamka. Wa bika amsaina, usiku pia ikitungilia ya Allah, kwako wewe, kwa ajili yako Wa bika nahya, kwa ajili yako wewe na utakavyo wewe ndio tutaishi. Wa bika namut, na kwa ajili yako wewe na utakavyo wewe na saa gani wataka wewe, namut, tutakufa. Wa ilaika nushur, kwako wewe ndio kufufuliwa, kila moja atarejea alipwe aliyoyafanya. Ndio dua kama hizi, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika an-nushur. Hizi asubuhi mapema, hizi zote ni dakika 5, lakini tayari umeamka kwa ibada. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani usiku mkilala anakutia mafundo matatu, pap, akufunge kabisa. Ukishaamka wewe umemtaja Mwenyezi Mungu, moja lishafunguliwa. Umeamka ukaingia chooni ukatawadhi, la pili lishafunguliwa. Umekwenda ukasali, la tatu. Alisema siku yake mzima inakuwa ni shari. Lakini mwenzako hakuamka, amefungwa na mafundo hayo ya shetani, hakuamka, hakusali, hakufanya yale yale mafundo ya shetani yatembea nazo, ukorofi siku mzima. Mara hujui utakasirika tu, mara utatukana tu, mara utafanya vituko. Kumbe wewe maskini makufuli yako hapo, shetani alikwenda na mafunguo. Wewe ulikataa, ulipata njia ya kufunguliwa yale mafundo ya shetani, umekataa, ukachagua kumfuata shetani, kuacha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani kila siku akutie mafundo. Wewe maskini, pengine kuna wengine miezi kadhaa ama miaka kadhaa, alfajiri hata hajui msikiti. Sasa una mafundo maelfu mangapi wewe? Ukikosa husnul khatima, wewe una mtu wa kumlaumu? Una ndugu yangu, ni wewe mwenyewe tu. Sasa anasema Allahumma, tena dua nyingine ya kusoma. Ukiona Allahumma, anasema shekhe, ni kusema ya Allah, ewe Mola wangu, Allahumma. Na hii mimi anasema nakuomba kwa majina yako yote, biasmaika alhusna yote, nakuomba inna nas'aluka, twakuomba siku kama hii, antab'athana, tulekeze na sisi ya Allah, fi hadha alyawmi, siku hii uliotuamsha, ila kulli khairi, tufanye kila jambo la khairi. Ya Allah, umetuamsha siku kama hii ya Allah, utupeleke kwa kila njia ya khairi. Wa na'udhu bika ya Allah, twajilinda ya Allah, uwe twajilinda bika an najtariha fihi su'an, kufanya jambo libaya, kwamba sisi kuondoka kufanya jambo libaya. Ya Allah, twaomba tuhifadhi siku hii tumeamka, utelekeze njia za kheri, utuepushe kwenye njia za shari. Mara nyingine si tu shari wewe, na waweza mpeleka mtu kufanya shari. Wewe waweza kuongoka mwenyewe na ukamuongoa mwenzako. Mimi nikikaa hapa kidogo nikisema Mtume amesema hivi na Allah amesema hivi, waweza kuchukua yale maneno ukaongoka. Kuna mtu na yeye atapata mtu ampe maneno maneno, aende mpeleke kwenye machafu, aende kufanya. Huyu mwenye kupeleka watu kwenye mazuri atapata thawabu, na yule kwenye kupeleka watu mabaya atapata yale mabaya yake pia. Anasema wamuomba Mwenyezi Mungu wajilinda, Allah akulinde, au an najurrahu ila muslimin, Hawa mimi niwe sababu ya mtu Muislamu kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu, kwamba mimi ya Allah sitaki mimi nifanye mabaya au akuna sababan, ama mimi niwe sababu fisu. Ndio dua mzuri, Allahumma hdina, ewe Mola tuongoze sisi, wahdi bina, waongoze wana wetu vijana wetu, waj'alna sababan liman ihtada, tufanye sisi sababu ya watu kuongoka. Akiongoka mtu, ya Allah nifanye na mimi ni sababu, ni mimi nimemkumbusha Allah, nimemkumbusha sala alfajiri muhimu na hivi, maskini akawa yasali, ya Allah nifanye na mimi niwe sababu. Na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe sababu ya mtu kwenda kumasi Mwenyezi Mungu, utakuwa wapata madhambi mara mbili. Au yajurahu ahadun ilaina, ama mtu kutupeleka sisi kwenye hayo machafu. Lingine, dua ya mwisho kumalizia, nasaluka, ewe Mola twakuomba wewe, khaira hadha alyawm, khairi zozote zinazoteremka na ni nyingi za Mwenyezi Mungu twakuomba na sisi tupate. Nimeamka na mimi saa hii leo naamka, ya Allah, khairi zako zote zitakazokushuka na mimi ya Allah nipate portion yangu, siwe nimesahaulika ya Allah. Wa khaira ma fihi, siku hii khairi zote ziliko ndani nipate. Wa naudhu bika, twajilinda ya Allah kupitia kwako wewe, min sharrihi, siku hii kama ina shari yoyote, kama kuna adhabu, kuna nini, Mwenyezi Mungu ameleta halaka yake, kuna shida, kuna zilzal, kuna chochote, kuna machafu yoyote, min sharrihi wa sharri ma fihi, shari ya siku hii yote najilinda nayo ya Allah. Anasema kuendelea, fa idha labista, mara moja ukishamaliza sasa utakwenda kujifinika, uende tu chooni moja kwa moja tupu tupu na nini, utakwenda utakuwa umejifinika, waenda chooni. Dua ya pili insha Allah ya wiki ijayo, adabu dukhul khala, ya kuingia vipi chooni. Chooni kuna mashetani, chooni haitakani tukae muda mrefu, ni mahali, ni neema kubwa sana, neema kubwa sana pale ukiingia kwenda kumaliza haja yako utoke, neema kubwa. Wewe huwezi kufanya chochote mpaka yale ya chooni yaende vizuri. Utaweza kusali kama mkojo hautoki? Huwezi. Utakwenda kazini wewe kama mkojo hautoki ama choo hakukutoki? Huwezi. Ukiumwa tayari waenda pale, utaweza kwenda kazini ama utaweza kufanya, utaweza kusoma Qurani, kusali alfajiri, kumwabudu, yote huwezi, mpaka zile neema za chooni zile ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna adhabu zake. Mwenyezi Mungu ataka sisi tujihifadhi vipi na mashetani waliokuwa ambao wajikusanyisha machooni. Ukiingia hivi hivi ovyo ovyo, wanasema wanaziona, anakuangalia hivi, anakucheka cheka. Lazima kuna njia ya kujilinda na mashetani kama hawa. Sasa ukishainuka kwenye kitanda chako baada ya kwamba umeomba kheri, umeomba Mwenyezi Mungu akuokoe na shari, umemshukuru kukupa uhai, umemshukuru kaomba yote mazuri, fa idha labista thiyabaka, sasa umeinuka ukajifinika nguo zako, fanwi bihi imtithala amri llahi ta'ala, tia nia kwamba mimi nafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi satri auratika, kule kujifinika tupu yako wewe wafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Siwe umechukua nguo waenda tu, katia nia, mimi Mwenyezi Mungu ameniamrisha lazima tupu yangu ni hifadhi, siamke hivi. Kuna watu pale nikatembea hivi tupu tupu ni madhambi. Sasa mimi naamka, hii nguo naoifinika, mimi nafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kujifinika tupu yangu. Tayari wewe uko kwenye ibada, pata thawabu. Akasema wahdhar, ujihadhari sana, an yakuna qasduka min libasika. Baada ya kumaliza yote hayo, kila kitu, ukaingia chooni, kila kitu, umevaa nguo zako, muraatan alkhalqi, ni kuonyesha onyesha watu, ria ama kibri, munione nguo zangu, munione vile niko, munione hivi na hivi, nguo umevaa, wataka kuonyesha watu, zisiwe sababu ile nia ikawa mbaya, utapata madhambi, ndio utapata madhambi. Naam, ayuha alahbabu fillah. La mwisho kumalizia, anasema wakati ndio rasilimali yetu, wakati wetu Toka kulala na hapo between ya kulala na kuamka, yote ni wakati tunaotumia sisi. Tumepewa kwenye dunia masaa kadhaa kuishi, masaa kadhaa ukaya calculate miaka 80 ni masaa kadhaa, na clock yako imewekwa inatiki pap pap. Ukianza Ramadhani mfano umepawa masaa 720 Ramadhani mwezi mzima, pap, kila siku enda, kila siku enda, kila siku enda, mara utaona Eid imekuja ghafla hivi, na utaona siku zile vile zinakwenda. Ramadhani imeanza tayari, Ramadhani nyingine, Eid imekuja, Eid nyingine, Ijumaa imekuja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alama za kiyama, moja kwenye alama za kiyama ni masiku kusogeana sogeana sana, mwaka uwe kama mwezi, mwezi uwe kama wiki, wiki iwe kama lisali moja, siku moja, siku iwe kama lisali moja. Leo tunaona tayari wakumbuka tu juzi Ramadhani, mara utasikia Ramadhani juzi mfungo wa sita, leo mfungo wa sita. Okay, mimi siku zile sema alhamdulillah, nimemaliza khutba yangu ya Ijumaa na wiki mzima sasa nitajipanga na nini mpaka hiyo khutba tena. Mara naona hivi tayari tunaelekea msikitini, kesho ni Ijumaa. Uji siku zaenda, siku kwenda, ndugu yangu, ni umri wako, kaburi yako ulichimbiwa kule, umewekwa hapa. Kila siku wewe kuna mtu ya kusukuma mbio, waenda nazo, waenda nazo mpaka utasimama hapo. Sasa anasema wakati una mambo matatu, wakati wetu una mambo matatu. Wa kwanza anasema alwaqtu la yubau wala yushtara, wakati hauzwi wala yushtara, wewe huwezi kununua wala ukauza. Mimi na siku zangu mimi kadhaa nataka nikuuzie, utaweza kununua kwa mtu umri wake? Huwezi. La yubau wala yushtara. Mimi wallahi naona umri wangu daktari amenipa mwezi moja kuishi, waweza kuniuzia miaka miwili, mimi nikupe pesa kadhaa? Daktari aliniambia wewe una kansa, after 1 month wewe ondoka, na kuomba mimi nataka nikupe na milioni 10 zangu, nikupe wewe milioni 5, niongeze na mimi miaka miwili kwa umri wako, utaweza? Alisema al-umru ama alwaqtu la yubau wala yushtara. Wakati muhimu ujue kwamba ni kitu kina thamani, huwezi kukinunua wala huwezi kukiuza. Cha pili anasema alwaqtu la yaud, wakati ukishakupita haurudi tena. Umri wako wewe ulikuwa 25, saa hii kama uko 30 huwezi tena kurejea 25 hata ukafanya nini. Jana peke yake huwezi kurudi. Akasema walwaqtu tuhasabu alayhi, na wakati utakuja kuulizwa kila dakika umetumia vipi wakati wako. Wa an umrika fima afnait, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza umri wako umeumaliza vipi. Kwenye yale masuala manne Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia anasema kila moja huwezi kusogea hata futi moja siku ya Kiyama mpaka kuulizwe haya manne. An umrihi fima afna, umri wako wote umeumaliza vipi? Tumekupa umri miaka 50, miaka 60, tumekupa, umeutumia vipi? Wa an jasadihi fima abla, tumekupa nguvu ukamalizika, ukawa umemalizika, umekuja umri huyo, nguvu hizo umezitumia vipi? Na wa an ilmihi madha amila fihi, elimu yako umetumia vipi? Umetumia kufikisha da'wa na kuitumia ile elimu. Wa an malihi, na mali yako ina masuala mawili, min aina iktasabtahu wa fima anfaqtahu, mali yako umeyapata vipi na umeyatumia vipi? Halaluha hisabun wa haramuha iqabu. Sayyidina Ali alisema haya mali ukiyapata kwa halali kuna hisabu za kungojea, ukayatuma kwa njia za haramu kuna adhabu inakungojea. Naam, ayuha alahbabu fillah, tukiendelea hivi insha Allah, tukiwa ni watu tunaishi na adabu na sunan za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri wetu utaona ni mambo machache. Mtu kuamka ni zile dakika kidogo, ingia kuamka mara moja pa, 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 pa. Lakini kuna mazuri mangapi pale? Kuna dua nzuri nzuri ngapi za kupita wewe kila siku, kila siku za kupita hizi bila kuomba. Ni dua ukiwa huzijui, inshallah ujifundishe. Kuna kitabu cha Hisnul Muslim kidogo chiko adhkaru kiko ndani adhkaru sabahi wal masai, kuna zile adabu listiqadhi, adabu naumi, adabu zote ziko, na ukihudhuria inshallah kama hizi, hata zile dua utazielewa uzuri wake na utamu wake, na uendelee inshallah. Ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana anfa'na bima علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز الغفار يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.